At his pleasure, anasema. Yani ile unakaa na kutoka at the pleasure ya yule aliyekuweka kizuizini. Kwa akasema sasa jamani, na ndio akasimulia. Akasema jamani, ngoja niwasimulieni hadithi. Anasema alipokuwa anafundisha Tabora, yeye alikuwa anafundisha Tabora School nadhani, na Kaluta alikuwa anafundisha Milambo, either way. Sasa siku moja Kaluta Mrabedi Saibaki kenda nyumbani kwake mwalimu, ana vitabu viwili, ana Kurani, ana Biblia. Sema mwalimu, leo tuzungumze dini. Sema sawa. Anasema mwalimu, nyinyi mnaamini miungu watatu, na Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, si watatu hao? Mwalimu anasema mimi nikahamaki. Nilipohamaki, Kaluta akakunja vitabu vyake akasema, kumbe mwalimu huna hoja, basi mimi naondoka. Akasema ndio akapa anapa mfano jumba kamati kuu. Huu ndio mfano huu. Ningemjibu kwamba ule ni utatu mtakatifu, lakini nilihamaki na kwa nikaishiwa, badala kujibu nikahamaki. Mwenzao akaniambia, mimi ugomvi sitaki, kama huna hoja mwalimu, mimi naondoka. Akakunja vitabu vyake kaondoka. Ndio akawa anambia ujumbe kamati kuu, kuweka mtu kizuizini ni sawasawa na mimi nilivyofanya na Kaluta. Lazima tutafute majibu. Akasema hivi.